Na kilichotuuma sana, kuna mama alikuja hapo bajaji, amepakizwa kwenye bajaji anapelekwa hospitalini. Bajaji ikazimikia katikati ya maji. Lakini yule mama alijifungulia katikati ya maji. Jamani,
Naonaje? Tunaishi kama kambare huku.
Kwa vyote pale siwezi kuwakimbia wananchi, lazima niipokee kwa mazingira yote waliokuja, na nachoshukuru hawakunizuru, ila wameniadhibu kwa kunipungiza kwenye maji, na nimekubali kwa sababu nakiona hichi changamoto. Nimekubali na naamini wananchi ndio mabosi wetu, wao ndio wanatuchagua kupeleka changamoto zao kwenye ngazi husika. Kwa hiyo mimi nimeichukulia kama ni sehemu ya changamoto.
Wananchi hao wameeleza hayo ikiwa ni siku chache tangu kutokea kwa maandamano makubwa yaliyopelekea viongozi wa kata na mtaa kupitishwa kinguvu kwenye maji ya madimbo yaliyopo kwenye barabara hizo. Hatimaye wanaipongeza serikali kwa kuingia katika utekelezaji na ukarabati wa barabara hizo, huku akibainisha kuwa ubovu huo ulihatarisha usalama kwa wananchi ikiwemo wagonjwa na watoto.
Kusema kweli huwezi kuamini sasa hivi leo siwezi kuamini kama hata kama japokuwa nimevaa bajaji, lakini unaona nimeenda kazini nikiwa msafi. Nimeenda kazini nikiwa nina nuru. Hela zangu za kupitishwa kwenye mabonde leo ziko mfukoni zimebaki. Jamani, tunaomba mtuangalie sisi wananchi.
Kuna maeneo huwa mnavushwa kwa hela?
Ndio. Pale kwenye matope pale kwenye ile dimbwi. Kwa sababu ile sehemu yenye dimbwi, gari yenyewe ikipita, maji yanafika kwenye kioo. Na kilichotuuma sana, kuna mama alikuja hapo bajaji, amepakizwa kwenye bajaji anapelekwa hospitalini. Bajaji ikazimikia katikati ya maji. Lakini yule mama alijifungulia katikati ya maji. Jamani.
Kwa kweli kama unavyoona hali halisi ilivyo, tuna changamoto za barabara, na mfano kama sisi tunaofanya biashara huwa tunategemea sana barabara. Mfano barabara kama hii, yani tunapata changamoto sana. Unakuta sehemu kama hivi tunakwama na tunapoteza muda na vyombo muda mwingine vinaharibika.
Mitaro ni muhimu, lazima pawekwe mitaro hapa, maana bila mitaro kutakuwa na changamoto kubwa, maana hali itakuwa ni vile vile kwa umezuia, lakini baadhi ya sehemu hivi watakuwa na maji tu zaidi.
Aidha, uongozi wa mtaa na kata ya Murieti unatolea ufafanuzi juu ya changamoto hiyo na kwamba ukosefu wa mitaro ya maji imekuwa ikipelekea barabara kadhaa kwenye maeneo hayo kujaa maji hususan kwenye vipindi vya mvua, na kwamba tayari mamlaka zilikwisha chukua hatua ya kuikabili kero hiyo.
Changamoto kubwa ya hapa ni maji inakosa mwelekeo, na ndio maana ukienda mbele kidogo utakuta maeneo mengine barabara iko salama, lakini hapa ilikuwa ni changamoto kwa sababu maji inashindwa kuelekea. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni eneo la kuelekeza maji, kwa sababu ya mazingira ya huku maji utatafuta sehemu ya kupeleka. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeongea na wananchi ambao wana maeneo ya wazi, na baada ya kupata ushauri kupitia TARURA kwamba inatakiwa maji ipite hapa, inabidi sasa muongee na hawa watu ili muweze kukubaliana namna ya maji haya yaweze kujengewa mtaro. Kwa hiyo baadaye tukakaa na wale wananchi ambaye wanafahamika, anaitwa Mzee Nairogwa na Mama Pateli na vijana wa Mzee Nyasi ambaye shamba liko hapo barabarani hapo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba basi maji TARURA watakuja watengeneze mtaro ya kuelekeza haya maji, kwa sababu tatizo la hapa ni kila mwaka kipindi cha mafuriko inakuwepo, inaharibika tu hapa, kwa sababu maji hayaendi kule na maji hayarudi tena nyuma kwenye mtaro wa TARURA au ya barabara ya lami kule. Kwa hiyo maji imebaki manyumba haya yote haya unayaona huku, maji yanakuja hayaendi kule, inabaki hapa katikati ya barabara. Ndio maana unakuta imetokea shimo kubwa sana. Na jitihada hizo tumezifanya tukishirikisha TARURA kwa 100%, na baadaye tukaandika muhtasari tukapeleka TARURA kwa lengo la kuondoa tatizo hili. Lakini TARURA baadaye wakajibu kwamba fedha wameandikia fedha kwa ajili ya kuja kujenga mitaro kwa kilomita 1.2 kwenda mpaka eneo la tukio. Na barabara hii kwa umaarufu wake inaitwa Oljoro Kisimani. Barabara hii pia kulikuwa kuna eneo korofi kama kule Bonisite, ilikuwa na eneo ina changamoto kama hapa. Kwa hiyo wameanza tena, tumepata milioni 400 ambayo wameanza kujenga lami kwa upande ule wa juu. Sababu imeonekana hii barabara kwa kiwango hii inaeje. Kwa mfano sasa hivi tunaweka kifusi. Yaani mvua ikinyesha mara mbili hapa hichi kifusi kinazama chini na mengine yanaondoka. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni dimbwi. Lakini changamoto kubwa inayoonekana ni mtaro tu hapa. Tukijengea mitaro wananchi watakuwa wamepona, hawatakuwa na tatizo hili la mafuriko ambayo maji yanaendelea kutawama barabara.
Kwa hiyo sisi kama sisi tumefanya ya kwetu, tumewashirikisha TARURA na hata hii madimbu tulikuwa tunashirikisha tu, lakini ndio hivyo wanakuja wanaenda kwa ajili ya kuweka mipango yao nini cha kufanya. Lakini tunamshukuru DC juzi alipofika aliona changamoto hii haiwezi kusubiri. Haiwezi kusubiri kwa sababu wananchi walivyoamua, kwa sababu wananchi walijaribu kulalamika kwa muda, tukafanya vikao na watu wa TARURA tukaelekezana, lakini bado tu wananchi wameona kwamba hii ni tatizo, sababu ni kweli kama unavyoona changamoto ilikuwa kubwa. Kwa hiyo walivyochukia wananchi, baadaye DC amekuja, kwa kweli ametoa maelekezo na maelekezo ya DC tunayafanyia kazi. Ndio maana sasa hivi tuko hapa kwamba tunaweka kifusi hapa kuhakikisha kwamba wananchi wanapita hata angalau, japo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufanikiwe tujenge hii mitaro. Sababu bila mitaro inaweza ikawa itaendelea kutusumbua. Lakini tunamshukuru sana serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu hata hivyo wamesikia kilio cha wananchi. Na wananchi sasa wanapita. Tunaona hata leo wanapita, walikuwa wanashindwa kupita. Lakini tuwaombe wananchi wenzetu, kwanza tuombe changamoto hizo walizozipata radhi kwa kulalamika, wakiamini kwamba kufikisha, sisi tunakubali kwa sababu sisi ndio wawakilishi wao. Na hatuna budi kuacha kupokea kwamba ni haki waseme diwani kwa nini. Na mimi siwezi kulaumu wananchi hata kama wamenitumbukiza kwenye maji, siwezi kusema kwa nini. Lakini pia chote kilichoelekezwa na serikali, sisi tuko tayari kufanikisha na tuko tayari kufuatilia maelekezo yote iliyotolewa na serikali. Lakini tuombe serikali basi tunavyopeleka basi watupokee na watusaidie, kwa sababu wao ndio wanaweza kutusaidia. Sisi tu tutakuwa tuna kupeleka, lakini wakitusaidia tuko tayari kufanikisha. Lakini kwa kweli nishukuru kazi hii wananchi, hata angalau hata hii jana na leo wananchi wanaanza kupata afueni kwamba kuna jambo linaendelea. Ila kikubwa ya kuondoa tatizo la hapa ni mtaro. Yaani kwa vyote pale hii barabara tumetengeneza mwaka huu mwanzoni. Kabla hatujapokea Januari. Kaekwa kifusi paka huko mwanzo kule. Lakini cha ajabu ile El Nino ilinyesha ikasomba yote. Ikasomba yote, ikabaki barabara haieleweki kama imetengenezwa. Sasa iliporudi tena hii mvua ya juzi tena ndio ikaongeza madimbu ya hatari kawa makubwa zaidi ya hapa. Lakini tunashukuru Mungu leo tumepata afueni. Kwa kweli mimi kwa niaba ya wananchi mimi nishukuru, na kwa kweli wananchi kusema kwa diwani wao, kwa kiongozi wao, mimi sioni kama ni tatizo. Kwa vyote pale siwezi kuwakimbia wananchi. Lazima niipokee kwa mazingira yote waliokuja. Na nachoshukuru hawakunizuru, ila wameniadhibu kwa kunipungiza kwenye maji. Na nimekubali kwa sababu nakiona hichi changamoto. Nimekubali na naamini wananchi ndio mabosi wetu, wao ndio wanatuchagua kupeleka changamoto zao kwenye ngazi husika. Kwa hiyo mimi nimeichukulia kama ni sehemu ya changamoto.
Kwa sababu kipindi kile mvua mbili ya mafuriko makubwa iliponyesha, hali ilikuwa ni mbaya. Kiujumla hali ni mbaya kama mnavyoona, madimbu haya ilikuwa ni tishio, watoto ilikuwa ni ngumu kupita. Hatimaye shule inafunguliwa kesho kutwa, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa sasa tunashukuru kwa sababu na wameanza maeneo kule kwa shangazi kujaza zile sehemu korofi. Kuanzia jana wameweka vifusi na mpaka leo wanaendelea kuweka vifusi. Kiujumla mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Muriet, kipekee ni mshukuru mkuu wa wilaya. Alipofika tu tumeona kwamba kazi inafanyika.
Nikiripoti kutoka kata ya Muriet jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius, EATV.